Waje mpaka tukakutana na Toto Badi na kuanza kufanya kazi. Story kidogo hapo.
Ya kweli, hiyo ilikuja yani ni kama zari kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na Marioo. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku moja nilikuta Marioo kanifollow, pia nilikuta mameneja wa Marioo wamenifollow wote, lakini ukiachana na hivyo nilikuta pia DM ya meneja ambapo yeye ilikuwa imetokea kazi, niliitwa. Hiyo kazi nilikuwa sio kwenda kuperform wala kufanya nini, nilikuwa naenda kufundisha dancers wanaoenda kucheza na Marioo, walikuwa dancers wa kike. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeenda kufundisha kwa sababu wakati kipindi kile mimi naingia nakuwepo Bad Nation, nilikuwa na yani miongoni mwa wale mablaza wanavyocheza zile step zao zile, mimi nilikuwa na kalili. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa na kalili, lakini nacheza vizuri pia. Kwa hiyo baada ya mablaza kutoka kipindi fulani walivyoacha kuperform na Marioo, Marioo akawa anatafuta mtu ambaye anaweza akawafundisha watu wengine zile zile step, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amezikalili zile zile. Kwa hiyo akaniita mimi, ndio mimi ikawa rahisi kwenda kuwafundisha hao watoto wa kike, lakini bahati nzuri Marioo tena mwenyewe akaniambia hao watoto wa kike hawezi kuperform mwenyewe, twende na wewe. Kwa hiyo kwenye show walikuwa watoto wa kike wanne na mwanaume peke yangu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikawa naitwa kwenye kazi zingine mpaka leo hii.
Hapo umezungumzia mabro, labda mtu hawezi kuelewa hapo. Mabro unazungumzia mabro gani hapo?
Ni Chino, Papi, Daddy Boy na brother mwingine. Kwa hiyo ina maana baada ya ile issue ile mkanganyiko ulivyotokea, Marioo alikuwa amepata show Arusha. Kwa hiyo sasa hawezi kuperform peke yake na amezoeleka kuwa na madensa nini na unajua nyimbo zake, umeona. Kwa hiyo akawa anaenda na dancers wa kike. Kwa hiyo wakati anaenda na dancers wa kike wale hawawezi wakaanza kucheza nyimbo ya kwanza mpaka nyimbo ya mwisho, wanatunga tu no. Na ni show ilikuwa inatake kama wiki hivi. Kwa hiyo mimi nikaitwa kwenda, wewe tumezikalili zile step, wewe waelekeze tu, umeona. Kwa hiyo mimi nikaelekeza. Na sio kwa ubaya, maanake mimi niliitwa kwenda kuelekeza tu. Yes.
Spotlight.